Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Alikiba na Master J walizima vitu vyote mtandaoni na wao ndo walikuwa wana trend, na hii ni mara baada ya Master J kufanya interview na kuweka wazi kuwa kwa upande wake alivyoona ni kwamba Alikiba anabana pua na akapiga ile nye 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 nye, just like that. Sasa leo hii mapema kabisa kupitia kipindi cha Jirani pale Crown FM walimpigia simu Master J ili a clarify kile ambacho alikuwa amekizungumza. So Master J hajabadilisha chochote kwenye kile alichokisema, lakini alichokibadilisha, no, not kukibadilisha, alichokiona kama alikosea na akaomba msamaha ni ile kubana pua. Akaona kama akaweka wazi kwamba ile ni kummock mtu, lakini vile vyote ambavyo alikuwa amevizungumza alikuwa yuko sawa kabisa. Yes. Haya, Master J amemwomba msamaha Alikiba na anakiri kwamba kwa lile alikosea. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. This is your girl Sarafina Jerry. Cause mimi Binto Jerry and niko hapa katika kuhakikisha unapata zile zote zinazo trend kwa upande wa burudani, lakini pia nikukumbushe tu kwamba niko na Silent Ocean. Yes, niko nao hapa katika kuhakikisha kila mfanyabiashara kutoka Tanzania anapata mzigo wake kwa uzuri kabisa, anapata mzigo wake ukiwa safi na salama. Silent Ocean wanatoa mizigo sehemu tano duniani kuleta nchini Tanzania. Kwanza kabisa wanatoa Dubai, ambapo pale wanatumia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia wanatoa mizigo China, bila kusahau nchini India, Marekani pamoja na Uturuki. Niko nao hapa ndugu zangu Silent Ocean katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata habari hii njema na wote wananufaika na Silent Ocean, kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Master J ambaye yeye bana ni mtayarishaji wa muziki kutoka nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni judge wa mashindano yanayofahamika kama Bongo Star Search au BSS. Yeye amemwomba radhi msanii wa Bongo Fleva, the only king we have in Bongo Fleva, Alikiba, kufuatia kauli ambazo alizitoa kwenye mahojiano yake ambayo yalileta mkanganyiko mtandaoni. Sasa kupitia mahojiano yake na Crown FM, Master J amesema kuwa hana chuki wala dhamira ya kumkebehi mtu yeyote kwenye huu muziki wa Bongo Fleva. Lakini pia anasema maneno aliyoyasema awali sio kwamba hayakuwa sahihi, yalikuwa sahihi. Namna ambavyo alizungumza ile kwamba Alikiba anabana pua hivyo, hiyo ndo haikuwa sahihi. Anasema hiyo juzi nilikuwa nimeonja vitu kidogo, alikuwa amekunywa kidogo, kwa hivyo ile mpaka kuact kwamba anaimba hivi ilikuwa ni mambo ya akili bandia. Akili bandia ukiwa umetumia kilevi fulani, right? So yes, anasema anamuomba msamaha Alikiba na anasema nia yake ilikuwa ni baada ya kuamka kesho yake, anasema nia yake ilikuwa ni kumtafuta Alikiba kwa ajili ya kumuomba msamaha, lakini aliamka na yeye alikutana na ile barua ya Alikiba ambayo actually nataka nikusomehe tena kile ambacho alikuwa amekiandika Alikiba. Alikiba alikuwa ameandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko. Really, Ali? Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Alikiba alipanic kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Master J. Aliona kabisa kwamba haiko sawa na hakupenda kwa sababu Master alimzungumzia yeye moja kwa moja. So akaona kama ni kitu ambacho hakiko sawa, na yeye mwenyewe akaona kama mbona kama mshikaji tunamheshimu, lakini yeye anajivunjia heshima yake ambayo kwa miaka mingi sisi tumeitengeneza.
Tumekuwa tukimuheshimu. Sasa imekuwaje anasahau mpaka brand aliyoitengeneza kwa muda mrefu? Mbona kama maisha anayachukulia mepesi wakati maisha si mepesi kiasi hicho. Lakini pia hata Master J kwenye mahojiano yake na Crown amesema kwamba yeye ana uchungu na hii Bongo Fleva kuliko hata hao watoto ambao wana comment kwenye peji zake, kwenye peji mbalimbali huko Instagram. So watu wasimkarch vibaya, wasichukulie namna mbaya kile ambacho alikizungumza. Master, ieleweke, Master amesimamia misimamo yake kwamba genre ya Bongo Fleva ni kubana pua, lakini hakuwa na maana mbaya, si kwa ubaya. Lakini pia anachokiombea msamaha sio kile alichokisema, ni namna ambavyo alikuwa amebana pua kama kumuigiza Alikiba kwamba ndo namna ambavyo anabana pua. Lakini pia mimi najua wewe kama mshikaji ambaye unafuatilia muziki na lifestyle za wasanii, najua unaweza ukawa na comment tofauti tofauti ambazo zinapita kichwani kwako sasa hivi. It's better ukaacha comment yako hapo chini. Lakini kwa upande wa Master J ameona kosa lilolikosea, lakini si lile la kusema asilimia kubwa ya wasanii wa Bongo Fleva wanabana pua. Mind you, siku ya kwanza sana anasema alilewa, alionja kidogo. Nisiseme alilewa, asije akaniambia nilisema wapi nimelewa. Alionja kidogo. Siku iliyofuata na iliyofuata alikuwa akiweka wazi kuwa kile ambacho alikizungumza ni kweli. Anasema asilimia kubwa ya wasanii wa Bongo Fleva wanabana pua, na si tusi au si kwa ubaya, ni aina ya muziki wetu wenyewe. So na hii nafikiri ilitokana na live performances niseme ambazo zilionekana Zanzibar, which is wasanii tofauti tofauti wana maoni yao kuhusiana na hilo swala, namna ambavyo taifa liliwakilishwa kule Zanzibar. All in all, sote tunajenga nyumba moja, Bongo Fleva ifike sehemu fulani, itupe hadhi fulani. Kila mtu anatamani watu wa kwao wamwakilishe vizuri. Nafikiri hata Master J anatamani siku moja tukae tukisifia namna ambavyo wasanii wetu wanatuwakilisha vizuri kwenye live performances. All in all, amemwomba msamaha Alikiba, lakini kile ambacho amekiomba sio hicho unachokidhani wewe. Sio kwa kusema anabana pua, ila kwa kusema kumuiga ile. Anyways, if you have any comment, you know where to drop it. So drop it and drop it now. Mi naitwa Sarafina Jerry, ni binti wa Jerry na niko hapa na Silent Ocean. Hawa bana wanahakikisha wewe mfanyabiashara unapata kile unachostahili kwa upande wa cargo, kwa upande wa kuagiza mizigo yako. Lolote ulilonalo, drop your comment. This is Bintu Jerry, Sarafina Jerry. Kiss, kiss.